Sasa ndo hicho, mimi nishazoea eka eka jamani. Nimesikia pale wamechambana, mimi nimeenda, nimesikia pale hivi ukamchukua. Haya jipya hilo la mtaa. Mtu na mama yake kushea mume, uliiona hii? Wewe umemtrendisha mwenyewe, yaani yule mimi kwenye kichwa kama container nimpeleke wapi? Leo nyinyi ndio mnajifanya penzi mezani.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Salama. Mama Salama bwana, yeye kazi yake tu ni kurekebisha mtaa wake, lakini sasa mtaa wake haupoi. Mbona sasa mtaa wako hautakati ndugu yangu? Wewe kila ukiusafisha utakati.
Bwana, mimi mwenyewe mpaka unanichosha jamani. Yaani kiukweli mtaa umekuwa mzito. Mpaka nataka nihame.
Wewe Mama Salama, wewe utahama huu mtaa, utazoea kweli uende Masaki ukaishi au Oysterbay?
Sema sasa ndo hicho, mimi nishazoea eka eka jamani. Nimesikia pale wamechambana, mimi nimeenda, nimesikia pale hivi ukamchukua mume wa mtu. Basi eka eka la hizo ndo zinazonifanya mimi sitamani kuondoka kwenye huu mtaa. Yaani kila siku mtaa unaamsha mtaa pambe. Haya jipya hilo la mtaa. Mtu na mama yake kushea mume, uliiona hii?
Hii hapa ndo tumeona kitu cha moto sana hiki Mama Salama. Yule mtu anapiga fimbo, sijui namsainisha, lakini bado mambo yake mbona ya moto sana yule.
Yaani ya moto mpaka yanachosha, inabaki kuna saa tunamwangalia, kuna saa tunamwona kama dishi limeyumba. Yaani bado tunamshangaa.
Okay, wewe story hii umeisikiaje sikiaje? Umeisikiaje sikiaje hii story imefikaje?
Kwa mimi nilivyosikia, kwa sababu nilikutana na Khadija akanielezea, lakini sasa mimi inavyonichanganya na kuingia na kutoka pale ninapoambiwa Khadija anaambiwa wanashare na mama yake Juma. Sasa Juma huyu anakuja kichawi, Juma huyu anaishi kimazingara, Juma huyu anaishi kwa design, kwa sababu Juma hajaonekanaga muda. Hata huyo mke wake anayesema anachukuliwa Juma, lakini Juma muda. Sasa mimi sijajua wale naye na mama yake wanachokigombania ni kitu gani, au wanayemgombania nani?
Sema ni mume wake Juma.
Kweli anaweza akawa yuko papa mjini na ndugu zake pia haonani nao.
Hatujajua sasa, manake tulipoongea na Mama Khadija, Mama Khadija anasema mbona miezi mitatu yote mimi huyo Juma sijai kumuona. Tukiongea na Latifa, Latifa anasema huyu inawezekana kakaangu amemweka ndani wanamtumia kama msukule.
Ndio mimi ninachokwambia. Kwa sababu gani Juma hayupo jamani, hajaonekana muda. Mimi bwana, hata kama kwenye chumba chako unaingia saa 8 za usiku unatoka saa 10 za usiku, kiukweli nitakuona tu. Kuna njia hadi za kwenda uani, kuna njia za kutoka, kwa sababu natokaga sometimes.
Times.
Naenda kumwagilia moyo hapo maeneo ya Kitambaa, the Great hivyo. Kwa hiyo unaweza umetoka kwenye mingo zako, Hamadi ningekutana naye basi kama huyo Juma ni wa saa 8 za usiku jamani. Maana haonekani mchana, haonekani asubuhi hata saa 8 au asubuhi haendi kuoga anaogea ndani. Hebu waseme ukweli bwana, ya mambo yaweke wazi. Unajua wanatuchanganya sometime. Kwa sababu gani? Mimi nimekutana na Khadija, lakini Khadija tena namuelezea Juma. Hasa ndo nikamuuliza Juma huyu Juma gani? Juma huyu huyu tunayemjua sisi. Yaani bado sijaelewa hapo, kuna sintofahamu kwa kweli.
Haya, sasa wafikie mpaka wanagombana mamake, wanashikana mashati, wanapigana.
Wameamua tu kujizalilisha kwa sababu hawajielewi na wameamua kujizalilisha.
Kuna watu wamekuwa na mawazo tofauti baada ya kusikia hili sakata kwamba inawezekana kwa sababu Mama Khadija anapenda vibenteni benteni, labda akaenda akashia bwana na Khadija, lakini ni mwanaume tu mwingine, sio Juma.
Ndio mimi nasema kama kitu kama hicho. Unaweza kuta kweli wanashare akawa kweli sio Juma, labda kuna mtu mwingine jamani. Hebu tuwekeni wazi nyi watu. Mnajua mnatuwekea, yani mnatuletea mambo fulani hivi ugaigai. Hebu tuwekeni wazi ili tujue.
Watu mnashindwa kutrendisha umbea wa kueleweka.
Yaani tunakuwa mnatuchanganya, design fulani mnatuchosha. Hebu tuwekeni kwenye mstari basi ili tujue issue nini, sababu nini. Huyo mnayemgombania basi tuwekeni wazi. Najitahidi jamani, niachieni hii kazi, nataka niiendeleze, nataka nimjue huyu mwanaume anayewachanganya watu wawili. Nahisi atakuwepo.
Na mama mwingine yule Mama Latifa bwana amerudi kwake sasa hivi. Wapo sasa hivi, wapo pamoja bwana. Watu wanasema wanaonea wivu penzi lao.
Huyo mwenye kichwa kama container. Jamani, yajayo yanafurahisha. Kwa sababu gani? Wewe umemtrendisha mwenyewe. Yaani yule mimi kwenye kichwa kama container nimpeleke wapi? Leo nyinyi ndio mnajifanya penzi mezani, penzi la moto. Nyie watu wabaya nyie. Uchawi upo.
Wapo pamoja, yani ukiwakuta pale wapo baba Latifa atoki, yupo pale babake na Juma, yupo pale na mkewe, yeye anakuambia mimi huyu mke wangu tumetoka mbali, mke wangu ni mweupe, mke wangu ni
Hajielewi babu wewe. Au nyota nyota hana.
Yule nyota hana, angekuwa na nyota yule angekuwa anatamba.
Nyota hana vipi wakati nasikia na wewe kidogo umeshataka pale.
Hasa mimi na akili zangu timamu kweli nina damu ya wazee. Lakini sio yule mwenye kiwalaza kama meza kamari jamani.
Mama Latifa naye anasema kabisa kwamba ulijifanya hivyo hivyo, unasema wewe nyota yako ya wazee ndo sasa umeanza kumdondokea Baba Juma.
Ana nini? Yaani mniambulie mchele, mimi napatana na michele. Sijai kuleta kupeleka mali marejesho ya michele jamani. Marejesho yangu ninayoyapeleka ni ya hela. Kwa hiyo napatana na hela mpaka Mungu anaogopa. Yaani napatana na hela jamani. Hata ukija kwangu ukisema unakuja jimbo, si natakataka jimbo halina mgombea. Bwana ukija kwangu usije mikono mitupu. Ukitaka uendane na mimi, uivane na mimi, niione thamani yako wewe, nikupeleke hata chooni kukuogesha, nikuweke mgongoni. Hapa pawe panacheza. Lakini ukiniletea mimi ugaigai, wewe uniletee mimi habari za we, mimi napatana na hela jamani, niacheni. Yaani katika hela. Yaani mimi nikampata mwanaume mwenye hela, mbona nanenepa tu utanishangaa mwenyewe, nanenepa na kuwa mweupe.
Lakini kuna wanaume wanaswaga bwana.
Mimi sitaki swaga. Swaga peleka huko kwa mashalobalo au masista du. Mimi uniletee swaga? Mimi na swaga wapi na wapi?
Mimi nasikiaga mwanaume fulani, wanawake mnataka mwanaume fulani ana muonekano, wanja nini, na yeye anapiga na lip shine.
Mimi hata uje una sura ya marehemu babu yako alokufa miaka isiyojulikana. Sura yako iwe mongo, ukiona umekataliwa kwangu unakaribishwa ili mradi uwe na hela.
Basi.
Yaani imeisha hiyo. Yaani wewe ukiwa na hela sikwambii. Yaani sijui nikuelezeje jamani, na hemkwa. Napatana sana na wanaume wenye hela. Kwa sababu watanikizi haja zangu mimi. Nitakuwa baba nataka laki, laki mbili, laki tatu umenipa. Wewe ukaniletea mimi milioni 10,000, 5,000, we kacheza unakochezaga babu we. Nikampeleke wapi mwanaume mwenyewe haeleweki, yupo kama maamuma. Muda wote anaongea kaka katinga, mimi wa nini?
Unampenda mtu, unapenda hela.
Napenda hela kwa kweli. Hasa yule namuona kabisa kajamba nane bei wala mwisho. Ye mwenyewe anang'ang'ania mahali ambapo yule bibi akimuona mumewe eka eka. Kama ni kambale dada, kama ni kuku dada, atajizungusha nakwambia kama kitu gani. Hata kwa Baba Francis pia naye alifuata hela.
Tumesikia Baba Latifa bwana, kuna swaga swaga fulani pale anazitoa kwamba bwana, kuna nyumba yangu mimi naiuza, nachukua milioni 80, nataka nikajenge vyumba kadhaa, afu hela zingine nampa mke wangu. Kwa hiyo tukajua labda hivyo na wewe umeshapata hizo taarifa.
Hapana, sina taarifa hizo za kuuza kwao nyumba. Hazinihusu, afu hela yake ya nyumba hiyo si hela ya msimu. Mimi si baba ishu na tunda la msimu. Mimi nataka mtu mwenye hela ambaye jamani akitoka asubuhi. Yaani nahakikisha mimi nakuwa sina marejesho. Na hata kama ninayo basi nayarejesha kwa wakati. Sio ya kunipa stress. Sitaki kabisa vitu vya kuja kunifomati ubongo.
Hapa juzi juzi tu mmetapeliwa
Hebu niambie. Mimi nina hela pia mimi mwenyewe. Hela si hizo tumeenda kuweka kwa wenzetu wamezichukua.
kwenye kalenda.
Si tumeenda kuwapa hela watu, tumewapa wenyewe bila shuruti. Na umekaribishwa na masharti, ofisi ina kamera. Uliona?
Mpaka kamera zipo.
Hii ofisi yao pambe, ofisi ina kamera, yani ukikaa unajiona. Mwenzako afa kuangalia kwa kwenye TV, sijui TV sijui nini hiyo ya kamera. We aache.
Kuna msemo ule anasema mtu akiwa anakuzuma anamwambia bwana, huyu mtu ananipiga kalenda. Labda ndo anaitwa kalenda.
Naona wakatupiga kalenda.
Ndio akakupiga kalenda.
Bwana wale kalenda nimewakubali. Nyie big up sana, mnajua kutafuta hela. Afu na mimi mngenifundisha basi, mimi mwenyewe tapeli tapeli kweli. Basi mngenifundisha na mimi mbinu za hela. Mama mwenyewe napatana na hela jamani. Yaani mimi ningekuwa na wao na nawajua, afu ningewajua mapema wajanja wajanja, ningewaambia ngwambeni kitu, mwenyewe naomba kazi.
Tupige wote hii.
Afu mimi simtrendishi mtu wala nini, kibosi.
Alafu mnapiga hapo.
Tungepiga hela wale wametupiga hela jamani. Ninavyosema hela nadhani mnaelewa. Ndio maana napenda wanaume wenye hela, ili hela zikitokea kama hizo za kwenda kuweka tu unawapa watu hela, unaenda kuwapa.
Lakini wajinga hawaishi. Inawezekana tena mkaja mkapigwa siku za mbeleni.
Oh, watu wana dawa. Yaani huyo walio mpaka ile dawa ya kwanza kwamba umeshapakwa hii dawa, ukikutana na unaenda kumshawishi we ulandi, hasa kujifanya na kielele cha kwenda kule ofisini kwao.
Kaonyeshwa mpaka ofisi, kuaminishwa kabisa. Nasikia mpaka leseni watu wamesajili kampuni.
Hii nakwambia male madude si ndo maleseni hayo yapo kibao pale manini manini. Yaani wana mbwembwe. Sijui wakiondoka wanazingoa wenyewe jamani, wale wanaonekana ile huu sio mkoa wa kwanza au hii sio nchi ya kwanza. Yaani wanaenda mpaka nchi za wenzetu wale wajanja sana. Wana akili, yani afu kuna saa yani wanaongea ngeli. Yaani wamesoma, kiufupi wamesoma.
Mbona wanasemaga Tanzania bwana watu wamelalalala sana, wamelalala sana wajacha. Kumbe kuna watu wachangamfu hivi.
Sasa wanachobugi sasa hivi si elimu. Umesoma na elimu yako wewe unaishia kuuza miogo. Umesoma na elimu yako wewe unaishia kuuza kisamvu. Wale wasomi wameungana jamani. Wasomi wameungana, yani ni heka heka. Wasomi wameamua kuungana, wametengeneza group la yani kupiga hela kwa urahisi. Watu wamesoma, wametumia hela zao kwenye elimu jamani. Ndio wanakuja kuchukua zile hela zao. Wamechoka maana ajira hamna. Wangeajiriwa wale saa hizi wasingetumia utapeli wa design hii.
Lakini mshapigwa maskini.
Ndio wanafanya kuhama mikoa. Si unajua anaweza kawa mjanja hapa, kumbe mimi kile kitu kwenye mtandao sikukiona.
Ndio.
Haya matokeo yake ameangalia mtu wa huko, ana anayeingia naye mkenge, kwani hata Desi Solitambaa karibia mikoa yote Tanzania. Mimi bibi yangu alikutwa ilimkuta Moshi.
Inawezekana nani huyu Mama Latifa labda akasikia mumewe kule mambo fresh ndio maana akajirudisha haraka.
Yule si mjanja mjanja na Baba Francis hajaachana naye wala nini. Jamaa anapiga tu in one.
Hajaachana wale Mama Salama kwa tunatutrendishia hivi vitu ndio
Hawajaachana babu wale. Hawajaachana. Yule mama yule mchawi mchawi, afu nimekuja kumgundua somo na maombi ni mchawi. Kwa sababu gani wewe mwanaume amerudi? Mwanaume kainama kama kobe. Anavyosema hicho kichwa kama container basi kimemuelemea kwa mbele. Maana akikaa na kaa hii. Kama anazomea wewe dada wewe ni hizo hela. Kama anataka kuuza nyumba yake ni hizo hela. Na angeuza hadi hiyo anaokaa maana haina faida. Familia inaeka eka haya Juma ndio huyo anaonekana na watu wawili tu. Hatumuoni sisi wote wawili tu ndo wanamuona Juma.
mtu na mama yake.
Mtu na mama yake afu wana ugomvi wa maana. Hawakuwa hawataki kumla nyama huyo Juma jamani. Mimi wamenichosha na uchawi wao.
Lakini nyinyi kwa mchoki. Nasikia tena na mwenzako Mama Ntishi naye yupo kwenye kujifunza mambo fulani hivi ya uchepukaji.
Mavintishi kadambwa. Hey. Ninapokuambia apigiwe anacheza.
We.
Mama Vintishi kadambwa, unajua kudambwa?
Akawa anateleza.
Huyo Baba Francis tena akitaka kurudi pale atumie miguu. Kama mbabe atumie ubabe. Kama hana ubabe akae kwa kutulia. Uso wakati wake.
Ajue kabisa watu wa moto.
Hatari.
Nimemwona rafiki yako hapa anakuambia naye mlikuwa wote kwenye hizo hela kupigwa. Hebu Latifa njoo onekane kidogo hapa.
Sisi hatuna baya. Sisi shida zetu si za kolabo. Ndio maana zinatukosti.
Hebu inama kidogo watu wakuone kwanza huko. Unaonekana.
Wewe unacheka lakini sio vitu vya kuchekesha hivi. Mimi nikivifikiria kwa jinsi, yani kwanza tulisema leo leo tutaenda huko posta, lakini mpaka saa hizi hatujaenda popote.
Tutaenda ila tutachelewa.
Sasa imekuwaje mpaka mmepigwa lakini?
Ah, wajanja wao, kwa sababu mtu huwezi ukasema nini, yani wale ni wajanja na sisi tuna ujanja wetu, lakini pale tumezidiwa.
Mmezidiwa ujanja.
Sasa kama mtu unazidiwa utafanyaje? Na ndio ishakukuta.
Masalama, wewe kweli ujanja wote ukakubali kweli ndugu yako hapo.
Kama unanielewa nimekuambia wasomi wameungana. Wale wasomi, watoto wanaongea English hao kama wamekunywa maji.
We.
Ambao ndio Kiswahili kuna sana wanatusema kabisa wanajua wenyewe.
Wanasema lakini sasa nyinyi hapo mmetulia tu mna.
Ndio paa ushapagaishwa na ile AC. Hapo amekana ki.
Excuse nyingi, excuse nyingi sana. Excuse nyingi sana.
I'm sorry.
I'm sorry, excuse me. Nyingi sana.
Vipi hiyo hela inarudi?
Dalili ya hamna bwana.
Masalama wewe mchawi mchawi ulituambiaje? Wewe ulituahidi hivi vitu kwamba bwana hela inakuja.
Mimi nilichosema nafanya tu ushirikina mwingi kwa kweli naona mambo yashakuwa mazito. Hawa ni kuwaroga tu, wasanii arogwa. Mambo yenyewe kuroga.
Afu unawaloga wazungu sasa, picha linaanza. Mimi bwana kaeni malizeni.
Okay bwana Latifa wewe tuendelee na mambo yetu hapa unatuchanganya. Udugu wako naye kweli ukakubali mliwe wote. Nasikia mmepata 60,000.
Oh, kila mtu 60,000 60,000. Alafu lazima na yeye aliwe. Sasa mimi ningelia peke yangu. Wewe unaweza kulia macho.
Hapa saizi hamchekani sasa.
Hapa ngoma draw. Mambo kushawishiana na yeye ana kundi lake alilishawishi. Tumepigwa wengi, alafu tuna raha tu kwa sababu tumeona wale wajanja wasomi. Ila mimi kwa kweli bado nawafikiria ni wafanyeje. Siwezi kuacha hela yangu iende. Hilo ndo ninalowaambia. Aminini msiamini.
Mwenzako Latifa anasema ameona matangazo mpaka kwenye TV.
Yaani kila sehemu ya trend.
Mpaka mabango watu wamebandika barabarani.
Amebandika makaratasi na vikwambia ni heka heka.
Hapa uhakika
Kama wamepewa mpaka makaratasi na maana yale mambo hata serikalini yanajulikana. Labda kama kuna percent waliwaachia huko, lakini sisi bwana tumepigwa. Hilo ndio lililopo.
Kila siku mnalalamika, oh tozo tozo tozo. Kumbe mna hela nyingi hivi za
Nakwambia tuna hela afu tunagawa tu. Tumewapa watoto wa watu waliokaa ofisini, tumeenda wenyewe na miguu yetu. Wala tukuitwa.
Watu wanawapa elimu bwana, hapa mmo hivi hivi, watu wanawasomesha kweli.
Tena wako makini sana. Okay mami, hujaelewa. Sorry. Excuse me. Yaani hapo mambo ni hayo, yani oh please, jamani cool down. Yaani mambo mengi mengi huko ni mambo ya ngeli, tukawa na kunywa maji watoto.
Wanakwambia hiyo ni fursa ambaye hataki usimlazimishe, usimbembeleze. Kwanza hivi vitu fanya maamuzi peke yako.
Tena hutaki kumshirikisha mwenzio. Umshirikishe pale popo ushaingiza hela.
Changize.
Mwambie ehe, unaambiwa kabisa kielimu unatakiwa umshirikishe hata kama ni mume wako. Baada ya kuona hela imeingia, utamueleza vipi ya kuamini? Umeona walivyokuwa na akili? Yaani walikuwa wanacheza na akili.
Na hela kweli inaingia.
Yaani tena kibosi.
Kweli mliipata?
Tumepata hivyo 60 60 hizo tumepata. Wao ndio wamekula nyingi sasa.
Milioni 2 kuisha kwa 60,000.
Kibosi. Afu hawana iana nini, wakafunga ofisi wakusanya vitu vyao, kasogea mtaa mwingine.
Ila hisia zilikuwaje mwanzo pale unapoona kahela kanakuja kidogo tu hela hii hapa?
Yaani unaanza pale unapozidi kumtrendishia mwenzio na kumuonyesha miamala.
Na kweli miamala inaonekana.
Yaani inaingia vizuri tu.
Oh, pigwaji unajua ni mkubwa ule. Kama kweli hela inakuja mimi nitabishaje wakati kweli hela naona kabisa muamala huu unasoma na hela.
Nakuja kukuonyesha na wewe ukiona ile message ninayokuonyesha na wewe hujaingia.
Na ubaya zaidi na kesho yake unanionyesha.
Yaani tena wewe mimi kila siku njoo uone ili uamini, njoo uone. Kesho yule asubuhi ya kuagi yeye ofisini. Akifika huko na yeye kashatuma miamala yake, akirudi na yeye anamuonyesha mwingine. Yaani tulivyokuwa tunaenda hivyo. Umeenda mnyororo mrefu sana.
Umepigwa kalenda bwana.
Yaani tumepigwa kalenda na kalenda nimewakubali sana, nyie mnatisha.
Wape saluti kidogo.
Kalenda ni big up sana wanangu, yani mko vizuri. Kwenye utafutaji na wakubali yani. Hamna baya. Amu nyie amkabi. Nyie yani aka maneno tu mtu unajikuta mwenyewe unajitiririsha.
Saluti sana.
Yani Charlotte kubwa sana wanangu. Mko vizuri.
Waambie basi wakupage hii fursa siku nyingine.
Ndio maana najitrendisha hapa, yani nataka tukutane. Mimi siwashtaki wala nini. Mimi mwenyewe nataka kupiga kazi na nyinyi. Alafu mimi ndio nitawachota wengi kwa sababu huku mimi ninao wa kutosha. Kitoka hapo ndio kupanga buza. Atanijua nani? Ndio.
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Haya, asante.